Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Katika Qurani kama utafuatilia zile aya ambazo zimetaja Mwenyezi Mungu anampenda aina gani ya binadamu na hampendi aina gani, ukitafuta katika kaul yuhibbu utaona sifa si chini ya 8 zilizotajwa ambazo Mwenyezi Mungu anapenda aina za watu hawa, kadhalika na asiwapenda. Leo tutatizama baadhi ya hizi sifa. Kwa mfano, sifa ya mwanzo tutatizama neno almuhsinin, na tunajua katika Uislamu, alislam unapokuwa ule Uislamu na imani kazidi, inaingia katika stage ya iman, halafu inaingia stage ya mwisho juu kabisa, al-ihsan. Ihsan ni daraja kubwa kabisa za daraja za alaka baina ya mja na vitendo vyake na Mola wake. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni kila amal kwa ihsani, kwa uwema kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapenda muhsinin. Na neno muhsinin imeripiti sehemu kadha, imerejea tena na tena katika aya mbalimbali, kama ilivyokuja katika Al-Maida ya 93, thumma ittaqaw wa amanu thumma ittaqaw wa ahsanu, wamemcha Mwenyezi Mungu wakafanya kwa uwema kabisa amali zao, wallahu yuhibbul muhsinin. Kuja katika Al-Maida 13, fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin, wasamehe na usahau, upuuze kabisa, usiyashughulikie tena, na Mwenyezi Mungu anapenda wenye kufanya mambo haya kwa ihsan. Pia tunapokuja katika aya 133 na kuendelea katika sura Al-Imran, Mwenyezi Mungu anasema wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa janna, kimbilieni mbio katika maghfira, mpate maghfira Mwenyezi Mungu, mnyenyekee, mtii, mwabudu sana, muombe maghfira kwa wingi kutoka kwa Mola wenu na mpate na pepo ambayo Mwenyezi Mungu amewatengezea, uidat lilmuttaqin. Wepi hao muttaqin? Hao ndio waliotaja alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra, wanatoa mali zao katika utajiri, katika ufakiri, katika dhiki. Walkadhimina alghaidh walafina anin nas, na wenye kuzuia ghadhabu zao na wenye kusamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin. Hizi ni katika jumla za sifa za ihsan. Inahum wallahu yuhibbul muhsinin, wenye kufanya vitendo hivi, na ambao walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim, mbio wanarudi kwa maghfira wanapofanya makosa maasi au wakajidhulumu nafsi zao, wanamdhukuru Mwenyezi Mungu, wanarudi kwa haraka. Ndio baadaye utaona amewataja kwamba wale wanaorithishwa pepo, kasema innahum kanu qabla dhalika muhsinin, katika surati Dhariyat, walikuwa hapo kabla walikuwa muhsinin, wakifanya amali zao kwa ihsan. Na hiyo ihsan ndio inaelezewa an ta'budu Allah kaannaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kumwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona, wakati wewe humuoni, yeye anakuona. Kwa hivyo unajua wakati wote Mola anakuona Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unajichunga na vitendo vyako, na ndio kwa maana akasema katika hizo aya, innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, walikuwa wakilala kidogo tu, lakini mara nyingi wakisali sana usiku, na ikifika alfajiri tena hukaa kafaleta istighfar. Na katika mali zao hazina 2.5% hao walikuwa wanatoa tu, kila wakitoa naona bado hawajatoa kujipendekeza kwa Mola wao. Hawa ndio katika Allah anawapenda, Allah yuhibbul muhsinin. Katika aya kadha qaul muhsinin utaiona. Tukitoka katika sifa hii za muhsinin tunaingia katika muttaqin. Utaona aya pia kadha zimetaja kuhusu muttaqin. Bala man awfa biahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbu almuttaqin.
Wenye kutekeleza ahadi zao wakamcha Mwenyezi Mungu, bila shaka Mwenyezi Mungu anapenda muttaqin. Hii katika Al-Imran aya 76. Ama kauli ya muttaqin, bila shaka zimekuja aya chungu zima kwa kuelezea maana taqwa, ucha Mungu. Wattaqullaha wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, utaikuta katika Sura al-Baqara aya 104, na ilivyokuja katika Tauba aya 4, fa'atimu ilaihim ahdahum, kutekeleza ahadi muhimu sana ili ila muddatihim, kufika muda wao utekelezaji. Kwa hivyo watu kama hawa, inna Allaha yuhibbul muttaqin, wanaingia katika ucha Mungu. Famastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqin, aya Tauba pia ya 7. Msiende kinyume, msiwafanyie mbinu zozote za ghush na udanganyifu. Kwa hivyo wala mbinu zozote zinazokutoa nje ya imani sahihi. Kwa hivyo istiqama, kuelekea katika njia ya Allah, utekelezaji wa ahadi ni katika mambo yanamjalia mtu kuwa minal muttaqin, miongoni mwa wenye kumcha Mungu. Na ile kuwa na Mwenyezi Mungu inataka takwa, kwa sababu unaikuta aya wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, ujue kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Na inakuja aya innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wacha Mungu wako katika bustani na chemchemu chungu zima na mito ya maji huko. Na hivi ndivyo wanapopata jaza zao kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lahum fiha ma yashaun, wanapata humo wanaovitaka. Kadhalika yajzi llahu almuttaqin, hivyo ndio wanawapa jaza zao wacha Mungu. Watakuwa katika mahala pa amani kabisa. Innal muttaqina fi maqamin amin, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, innal muttaqina fi jannatin wa na'im, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, innal muttaqina fi dhilalin wa uyun. Zote hizi aya za kuonesha makazi ya peponi ya wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawapenda muttaqin. Kwa hivyo tumetaja sifa mbili leo, yuhibbu almuhsinin wa yuhibbu almuttaqin. Anapenda Mwenyezi Mungu wenye kufanya amali zao kwa ihsan, na Mwenyezi Mungu anapenda wenye kufanya amali zao kwa ucha Mungu.